Semina. Na kuna watu wengine lazima uwasihi, wabembeleze kuhudhuria semina. Kwa nini tuwe nazo? Si mnajua sio ibada, tunaweza kuzungumza. Kwa nini? Hakuna anayesikia kusema kitu. Ninyi watu wa Mungu, hebu nijulisheni. Kwa nini? Ni kwa nini? Kwa nini tukutane? Kwa nini tuwe na semina? Kwa nini ziwepo semina za waimbaji sifa kwa Mungu? Kwa nini ziwepo hizi? Tunakusanyika namna ya kwa mambo machache sana ya muhimu ya msingi. Kwanza ni kujifunza kumjua zaidi Mungu tunayemsifu. Hakuna kitu kimekosewa kama hiki. Unaimba sifa za usiyemjua. Na hii imesababisha huduma hii iwe ni kama maonesho fulani hivi na burudani badala ya kuwa huduma. Kwa nini? Kwa sababu anayesifiwa hajulikani. Kumjua zaidi yeye tunayemsifu ndio msingi wa huduma nzima nzima yote kabisa. Kumjua, na ukimjua lazima tabia itabadilika, lazima. Serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani, watu walianza kujifunza kuijua hatua kwa hatua. Ukiwa na mambo yanayogusana na serikali ndio utajua, ala, kumbe serikali iko hivi, ala, kumbe serikali iko hivi. Na Mungu kadiri unavyojifunza kumjua ndio utaanza kujua, ala, kumbe Mungu yuko hivi, ala, kumbe Mungu yuko hivi, ala, kumbe Mungu anafanya kazi hivi. Kwa cha kwanza kwetu sisi sio kuimba. Utakuwa umekosea anwani sana ukianza kujifunza kuimba. Maana hata walevi wanafanyaje? Kwa cha kwanza ni kujifunza kumjua, na unajifunza kumjua kulingana na taratibu, kanuni na sheria alizoziweka. Na nini nawaambia, hakuna kitu cha hatari. Kwanza, hakuna kitu cha baraka duniani kama kuwa mtumishi wa nani? Hakuna. Hakuna. Ndio maana anaitwa mheshimiwa. Acha hii ya watu wanadai waitwe. Hii ni Mungu mwenyewe. Anayemtumikia Baba atamheshimu. Si ndio? Ukishaheshimiwa na Mungu wewe ni mstahiki. Lakini heshima hiyo inakulingana. Sasa ili ufahamu, lazima ujifunze kumjua huyu kabla ya kuanza kutumika. Na ndiyo maana ukisoma maandiko, watumishi wote wa Mungu wote, Mungu ametumia muda mwingi kuwaandaa kabla ya kutumika, na wametumika muda mchache kuliko muda wa maandalizi. Lakini sisi unaweza kujiunga na kwaya baada ya wiki mbili na wewe umo. Wiki mbili. Alikufundisha lini? Kwa sababu hii huduma ina mwenye nayo, na mwenye nayo ndiyo huyo ambaye tunatakiwa tujifunze kumjua kwanza. Ndio shida iko hapo. Na hakuna huduma ya hatari yenye baraa kama hii. Ndio sababu na Lusiferi alifeli.
Sasa watu hawaijui huduma, wanafikiriaga ni burudani. Na mtu anajisikia vizuri sana akiwa mbele ya watu, si ndio? Anajisikia vizuri sana sana. Kuna kuwa mpenzi wa nyimbo na kuna kuwa mwimbaji. Ni makabila mawili tofauti, na hakuna yanapokutania. Kwa hiyo tunakuwa tunakutana na tutakutana mara nyingi sana. Acha hii ya kuandaa kamati mpaka ijipange. Taratibu zenyewe ni kukutana mara kwa mara. Nini? Kujifunza kumjua tunayemtumikia. Mimi nawaambia hivi, hatumjui. Tunaimbaga tu, lakini hatumjui. Ungekuwa unamjua, ukishapatana naye, nitakuja madhabahuni kwako saa 2, ungekuwa ulishafika. Lakini kwa vile hatumjui, tulishamkoroga sana. Si hatumjui? Sasa mnaanza kuniangalia. Anza kuniangalia kama aliyetoka hospitali. Wewe soma maandiko vizuri, ukutane na waliokuja kujifunza kumjua. Tabia zao huwa zinabadilika kabisa. Wachache wameanza kumjua Magufuli. Huwaamshi kuwahi kazini, huwaamshi. Wataenda huku wanazungumza kwenye daladala, wanazungumza, atatuua. Na anaishi Dar es Salaam na wao wako Mwanza. Ndio wameanza kujifunza kumjua. Maana lazima ufuate kanuni, taratibu na sheria zilizowekwa. Na kwa Mungu ninyi mnaimba kwa neema. Ni neema tu, na ndio maana viwango haviwezi kupanda. Viwango, tukisema viwango hatuzungumzii kutoa CD. Mtatoa CD mpaka na CDF, mtazitoa tu, zitaenda. Tukisema viwango tunazungumza utumishi ambao ukitumika na unayemtumikia mnakuwa naye, halafu anafanya kupitia wewe. Kwa kinachotufanya tukutane mara kwa mara katika semina ni kujifunza, na ndio msingi. Nyimbo zote zinatakiwa zizungumze yeye, zote. Sasa nyimbo nyingi sana tulishachakachua, nyingi sana zinazungumza shida zetu, matatizo, changamoto. Mpaka zingine tunamwambiaga Yesu nibebe, nibembeleze, nibebe kabisa Yesu, mgongoni kwake. Una uwezo wa kupenda mgongo wa Yesu wewe? Zingine ni paukwa tu pakawa. Zingine ni mipasho tu fulani fulani za kumsifu Mungu kabisa. Na utakuta wengi wanaoimba sifa kwa Bwana na hawamjui ni waigizaji wazuri, acha kabisa. Lakini ukijua, na ndio maombi, ukimjua, aja. Waisraeli kwanza wakachoka mambo ya Musa, unakuwa unatuambia oh, Bwana amenituma, ameniambia. Wewe mbona unakutana naye peke yako? Ni Mungu wako peke yako, ni Mungu wetu sote. Sasa ni hivi, tumekuchoka kwanza. Unasikia bwana? Tumekuchoka. Alafu kamwambie tunataka tuonane naye sisi wenyewe na wazee wetu hapa. Kabisa. Na watu wanafikiria kukutana na Mungu uso kwa uso ni kitu rahisi. Akasema mmemaanisha? Akaenda akamwambia Mungu wanataka kukutana na wewe. Nimesikia, nimeshasikia. Umesikia? Nimesikia.
Nawaambiaje? Kawaambie wajitakase. Unasikia hiyo kitu? Na hiyo ni kubwa kuliko maelezo. Wajitakase siku tatu. Neno kutakasa ni pana, hatutazungumza leo. Kuna vitu vingi sana hawezi akaja kutuona kama havikushughulikiwa. Haiwezekani. Tunaweza tukaimba sifa zake, lakini yeye mwenyewe haji. Nini? Sababu kuna kanuni, zipo taratibu. Akafika siku ya tatu ikafika. Itifaki tu ya Mungu kuja kuwatembelea ni ndefu. Ni rahisi sana kuimba pambio za kuambia uwepo wako uwe pamoja na sisi. Asubutu kapiga radi. Acha hii ya asubuhi, masanduku fulani yalianguka hewani, acha hiyo. Mchana kweupe, jua linawaka, napiga radi, kila mtu mahali alipo akasikia kwamba shughuli ni tofauti. Umeme, sio kama ilikuwa ni flash, Mungu anawapiga picha kuona walivyojipanga. Umeme, baadaye tetemeko. Ndio sasa vikao vinapigia kwa pamoja, radi, umeme, tetemeko. Ah, subuhi. Mbona walimuita? Na sasa anakujaje? Sema ndiye mwanzo, hii ni utangulizi. Yeye mwenyewe bado. Wakamwambia fanya hivi, nendeni mwe mnamalizana huko huko. Wewe unatuletea nini? Taarifa tu. Mwambia mlihitaji kukutana naye na mimi nishamwambia ndiye anakuja. Ah, nenda mkamalizane huko. Ni rahisi sana kuimba, lakini si rahisi kuimba na Mungu. Ndiyo maana jambo la msingi la kwanza ni kumjua unayekwenda kumsifu. Niwaambie ndugu zangu, hatumjui. Hatumjui. Na utajua hatumjui kwa jinsi tunavyojishika. Tunajishika tofauti kabisa kabisa. Ukisoma maandiko utajua. Hiki ndicho kinatufanya tukutane mara kwa mara. Na hatukutani semina hii ambayo imerasimishwa na kanisa la mahali, si kanisa la mahali. Kule kule tuliko kwenye makundi yetu, kule kule lazima tukutane. Nini kujifunza? Si ninyi mnajua tukikutana tunakutana kwenye mazoezi. Mnajizoeza nini? Si unaona mnaniangalia. Kwa hiyo mnaweza mkakutana mkafanya mnayoita mazoezi. Waingereza wote rehearsal. Rehearsal, mna rehearse nini? Na mazoezi mengi sana tunayoyafanya ni kwa ajili ya ibada, si ndio? Alikwambia nani? Kuna 1, 9. Hiyo yote mnafanya hiyo, wala uko utaratibu. Kitu kingine ambacho kinatufanya tukutane kujifunza ni kujifunza kujua taratibu na kanuni za kibiblia kwa huduma hii. Taratibu na kanuni za kibiblia kwa huduma hii. Hebu mtu mmoja anisaidie kusoma hiyo Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5. Hebu nisome hiyo tafadhali.
Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu.
wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Mstari wa 6, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Kabisa.
Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
Unasikia? Kuna kanuni. Hili kundi hili wameshuka kutoka mahala pa juu, yaani walienda kukutana na wanayemtumikia, wameenda kukutana na wanayemsifu. Sasa wakati wanateremka, huyu anapewa maelekezo, ukifika Gibea utakutana na hao, watakuwa wameshuka, lakini hutaweza kutabiri pamoja nao, yani hutaweza kujiunga nao, ni mpaka kwanza Roho ya Bwana ikujilie kwa nguvu, ubadilishwe. Kama Roho ya Bwana haikukujilia, unakuwa yule yule. Ndiyo maana somo la Roho Mtakatifu lipo. Na nakwambia ni ngumu sana kujifunza kumjua, na yule anayekujulisha Mungu hunaye. Sije nafanyaje? Anasema baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Ilikuwa ni kambi ya jeshi. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii. Waimba sifa ni manabii. Manabii wapo wa aina mbili. Kuna nabii anayeleta neno pasina muziki, na kuna nabii anayeleta neno katika muziki. Na hawa wako katika idara moja, isipokuwa vitengo viwili tofauti. Ndio maana ukisoma maandiko vizuri utakuta huyu wa neno tu ukimshutukiza kwamba tuambie tuna shida, tuulizie kwa Mungu, anaambia mbona ni ghafla sana, hebu niitieni mpiga kinanda kwanza. Akikipiga unasikia neno la Bwana linasema. Kwa nini? Kwa sababu huyu kitengo chake kina nguvu sana ya kusababisha uwepo wa nani? Hata sinaongea na nani mchana wa leo. Zipo kanuni, kuna taratibu. Sasa kama hukujifunza hizi taratibu na kanuni za namna ya kufanya katika hii huduma, hamna. Tunafanyaga mapokeo na mazoea. Anaendelea anasema, wenye kinanda na kinubi na tari. Hivi vifasi vinajulikana hivi? Kinubi kinajulikana? Kinubi ni nini? Alafu mko mkao fulani leo, msibani sio msibani, hospitali sio hospitali, kuna namna fulani hivi. Tuzungumze, asifiwe Yesu. Tuzungumze. Kinubi ni nini? Sisi ndio wataalamu wa mambo haya. Sema kwa sauti. Paza sauti, wengine wasikie. Kinubi ni kitu cha kupuliza mdomoni. Puliza hicho. Mwingine? Sinaona mambo yanaanza kuteremka sasa. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi, maana lazima kuna ishara itatokea ili ufanye huduma hii ifanyike kwa ufanisi, kwa sababu kumsifu Mungu inavyostahili kuna kanuni zake. Kuna kumsifu Mungu kwa taratibu na mapokeo ya dhehebu.
Lakini kuna kumsifu Mungu kwa taratibu za msifiwa. Mambo hayo, ishara hizi zitakapokutukia, anasema hivi: fanya, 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 fanya kama uonavyo vema. Ndio maana wimbo wote mkiuimba, maana ishara hizi zitakwisha kutukia, mkiimba wimbo wowote unaleta matokeo. Nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Shida ya kuimba sio nyimbo na vyombo. Kumuimba unayemuimba halafu aje awepo hapo. Unamuimba anathibitisha hapo hapo. Ndio shughuli iko. Shida iko kwenye wimbo mliorekodi. Mnaweza mkarekodi na hayumo. Kwa sababu unapoimba habari za mtu ambaye humfahamu vizuri, unamsingizia. Haya, tumeanza vibaya leo. Haya, acha tuendelee kidogo. Katika Nyakati wa Kwanza sura ya 25 mstari wa kwanza anasema hivi: tena Daudi na maakida wa jeshi wakateua, wakatenga kwa utumishi. Kutenga ni kuweka rasmi, kurasimisha, kuteua. Unajua, ingekuwa kuna kupigiwa kura, wewe wasingewapigia kura. Wakatengwa rasmi, wakateuliwa. Kwa nini? Kwa utumishi. Baadhi ya wana wa Asafu, Asafu alikuwa ni praise leader. Unasikia wana, usifikiri ni watoto wa kuzaa, hawa ni wanafunzi wake. Kwa hiyo anakuwa praise leader na wakati wana wafundisha, yeye kafundishwa. Ndio maana kwenye kwaya huwezi kupigia kura mwalimu wa kwaya. Taaluma huwa haipigiwi kura. Si unaona mnaniangalia vibaya vibaya. Pale kinachochukuliwa ni taaluma, sio mtu. Nataka kuniuliza sana wale tuliowachagua, mliowachagua nyinyi. Na Hemani na Yeduthuni watakaotabiri kwa vinubi na vinanda na matoazi. Na hii ndio hesabu ya wafanyakazi sawasawa na utumishi wao. Sasa anaendelea anasema, na hesabu yao, mstari wa 7, pamoja na ndugu zao waliofundishwa. Yaani hawa walifundishwa kumwimbia Bwana, wote waliokuwa wastadi. Hii kitu ni ngumu sana. Wastadi, wataalamu kabisa, Halafu walidumu katika kufundishwa. Wanafundishwa nini? Jinsi ya kumwimbia nani? Bwana, sio chama, sio dhehebu. Kumwimbia Bwana kuna utaratibu wake. Ili kabisa aje aimbe na ninyi, kuna utaratibu wake. Ndio maana walidumu katika kufundishwa ni namna gani kumwimbia Bwana. Ndicho kinatufanya tukusanyike hapa. Asifiwe Yesu. Na iwe maombi yako kwamba Mungu nifundishe na kuimbiaje. Na swala kujifunza kumwimbia Bwana ni swala endelevu. Hakuna kuhitimu. Utazeeka hujahitimu. Huwezi kuhitimu kujifunza jinsi ya kumwimbia Bwana. Huwezi. Kuna mengine atakufundisha baada ya kukuchapa kwanza ndio unaelewa. Kwa nini? Kwa sababu ya mazoea. Ulichokizoea kukiacha ni ngumu.
Wastadi, wataalamu kabisa, wana vipaji, sauti safi, wanajua nota, lakini lazima wafundishwe namna ya kumwimbia nani? Bwana. Kumwimbia Bwana ni kitu kingine kabisa. Ngoja niwaambie, si mnaona madhabahu ya Yehova? Tuseme kama kanisa hili, hii ni madhabahu, na hiyo yote hii ni madhabahu, isipokuwa ina vitengo. Hapa ambapo mimbari inakaa hapa, kwa sababu hii madhabahu yote ni nyumba na ofisi ya Mungu. Ukisikia tu madhabahu ya Mungu ni nyumba na ofisi ya Mungu. Ni nyumba anapoishi na ni ofisi anapotendea kazi. Hii yote hii. Ukisikia kanisa ni madhabahu. Na madhabahu ina taratibu zake. Kwanza, kuna mtu anawekwa na Mungu kama msimamizi wa madhabahu. La pili, huwa kuna malaika wanaolinda madhabahu. Ndio maana ukienda kwenye madhabahu hovyo, ukimaliza ibada unaenda unaugua, unachapwa na hao. Tatu, kuna malaika wanaohudumu kwenye hiyo madhabahu. Ndio maana ninyi, yule msimamizi wa madhabahu, kuna watu wanaohudumu kwenye hiyo madhabahu, wakikosea anapigwa yeye. Ndio maana msimamizi wa madhabahu lazima awe mwangalifu. Ukienda hovyo anakuchomoa, kwa sababu madhara yataenda kwake. Hata sijui naongea na nani. Ndio maana kuna taratibu, ziko kanuni kabisa, la sivyo huwa Mungu anaamua kuondoka, mnabakia tu na jengo, ila yeye mwenyewe. Ndio maana unasikia kuna nyimbo za kumuita Bwana, anakuwa ameenda wapi? Maana kwenye madhabahu yake ni nyumbani kwake na ndiyo ofisi yake. Yesu Bwana. Aya. Hawa walikuwa wachache, walikuwa 288 waliofundishwa kumwimbia Bwana. Lakini wote wastadi, mafundi mahiri kabisa. Halafu kitu kingine kinachotufanya tukusanyike ni kuelewa nafasi ya mwimbaji katika utumishi wa Mungu ndani ya kanisa. Hivi nafasi yake ni ipi? Nafasi ya mwimbaji katika utumishi wa Mungu ndani ya kanisa, nafasi yake ni ipi? Hebu nisaidie kusoma hii Samueli wa kwanza 9:9.
Biblia inasema
Asante Fiki.
hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya, twende kwa mwonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji.
Unasikia? Kwa maneno mengine, nisikilizeni hapa kidogo. Kwa maneno mengine, mwimbaji wa sifa kwa Mungu ni nabii. Tuko pamoja? Yeye mmoja katika kazi zake ni kuhakikisha anakaa mkao ambao watu wengine wanapotaka kumuuliza Mungu wanaenda kuuliza yeye. Na yeye zamani aliitwa muonaji, alikuwa amepewa uwezo wa kuona yaliyopo na yajayo katika ulimwengu wa roho na kutolea ufafanuzi. Nafasi kubwa sana. Kwa mwimbaji ni nabii, na huyu nabii kazi yake Ni kuwajulisha watu mapenzi ya nani? Ya Mungu. Anatakiwa awe anajua mambo ya Mungu sana. Ndio maana lazima ajifunze kwanza kumjua, ili atakapokuja kuanza kueleza, anaeleza yanayomhusu. Aliitwa mwonaji. Alikuwa na uwezo wa kuona mbali katika ulimwengu wa roho, yaliyopo na yajayo, na kutolea ufafanuzi. Sasa unajiuliza, hivi mimi ni muonaji au muoneshwaji? Maana ikiwa huoni, ina maana wewe unaoneshwa na watu wengine wanaoona. Lakini ukishaingia kwenye nafasi hiyo, ni nafasi ya waonaji. Asifiwe Yesu. Sana. Kwa hiyo tunakutana ili kujifunza, tuelewe nafasi ya mwimbaji katika utumishi wa Mungu ndani ya kanisa ni ipi? Sasa kwa kutokujua nafasi, na dhehebu linaweza lisijue na likakaa miaka bila kujua. Sasa kujua kunatokana na kujifunza. Sinaongea na nani? Kanisa letu limekuwa na kwaya, wanaitaka kwaya, si ndio? Kwaya. Kwaya. Kwa kwaya tangu zamani. Miaka yote tangu hii dini ya kwaya. Kwaya. Ina miongozo. Naimba. Wanaweza wakajitungia tungia tu mambo, wanajitungia tungia tu kwa kwao. Kwa kwao tu wanatunga tunga basi kwaya. Lakini hapajawahi kuwapo utaratibu wa kidhehebu wa kuitambua huduma hii na kuirasimisha. Ni mpaka mwaka jana, baada ya miaka 87. Sinaona naongea na wasiohusika. Kwa sio lazima dhehebu liwe linajua kila kitu. Ingawa yako katika neno la Mungu, ni mpaka kutia bidii kujifunza. Unaweza ukaimba miaka, unaimba vyako, lakini sio vya Mungu. Nini? Hakujui, humjui na hamjuani. Wewe usikii maandiko yanaweka wazi, siku ile kuna watu watasema hivi, tulitoa pepo kwa jina. Alafu anajibu anawaambia, sio siwajui leo, sikuwajua. Yaani wakati ule sikuwajua. Sio leo, wakati ule tunatoa pepo kwa jina lako hapo kutujua. Sababu hili jina linajitegemeaga lenyewe. Ukiamini linatoa pepo, linatoa tu. Ila wewe unayelitumia hujulikani. Una uwezo wa kuimba Yesu anaokoa kabisa, na sababu neno Yesu maana yake okoa watu na dhambi zao. Ndio maana jina Yesu, Yasu ni hiyo. Kwa hiyo ukilitumia ukiamini lina, lakini unaweza ukaimba watu wakaokoka, ila wewe mwenyewe huja bado kabisa. Ndio maana lazima ujifunze hizo kanuni. Inakuwaje? Unaweza kuimba watu wajazwe roho na wakajazwa, kwa sababu anayejaza ni huyo huyo unayemtaja, ila wewe mwenyewe hakujui kabisa. Ndio lazima utambue nafasi yako. Ndio maana lazima tu tutakutana mara kwa mara. Achani na hizi semina za mpaka makandilo wapeleke baraza la wazee, halafu si yani kazi yenu ninyi ni kubwa kuliko idadi ya vikao mnavyokaa. Ndio.
Ndio maana upo utaratibu, hata mnapotaka kwenda kwenye ibada, kwenye madhabahu ya Yehova, kuna utaratibu. Huwezi tu kushuka hivi pikipiki tu, wameanza, wamekaribishwa, sepe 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 sepe. Wapi? Hawa manabii wana taratibu zao zao kabisa, namna ya kwenda madhabahuni kwa Yehova. Wana taratibu zao, maandiko yameweka vizuri sana taratibu zao. Wao huwa wanakutana kabla kabisa kabisa, muda mwingi sana wanakutana kabla ya saa ya ibada, wamewekewa hiyo. Na ni nini wanafanya? Imeandikwa, kuna mambo wanatakiwa wafanye kabla ya kwenda madhabahuni. Enzi za kina Makandilo wanaimba kwaya, aliimbaga kwaya huyo. Kaka wakimaliza kuimba unawakuta nje wanaongea tu. Ametuharibia yule aliimba bass flat, ametuharibia. Wanaongea huko nje, baadaye wakisikia tuna wakati huu wa sadaka, sema tayari tutaitwa, wanarudi ndani. Kifika wakati wa neno wanatoka nje, na kwa kama anaenda msalani, kumbe unawakuta tu hapo wanajinyoosha polepole, wanasema afu yule mhubiri anachukua muda mrefu huyu, sema kidogo. Baadaye wanarudi tena ndani. Wakishajua kulingana na taratibu za dini, maana taratibu za dini zina itifaki yake. Unakuta jua hapo tayari, hapo ilipofika hakuna uimbaji utakaofuata, ni kuombea wagonjwa hapo kwisha. Unakuta walishaondoka, sio ninyi akina Makandilo. Kama namsingizia yuko hapa, atasema tu. Kwa hiyo tunakutana, asifiwe Yesu. Kabisa, yani kabisa. Kutana yetu hapa ni kujifunza kujua nafasi ya mwimbaji. Nafasi yake ni ipi? Aanze kujua, aanze kujifunza, aanze kukua hivi anavyotakiwa na mwenye madhabahu. Hapa tumetumia neno ndani ya kanisa, ni katika madhabahu ya Yehova. Nafasi yake ni ipi? Nafasi ya nabii sio kuambiwa wakati huu wa sadaka watakuwa. Ndio maana FPCT ina mwongozo wa ibada, na kiongozi wa ibada hatakiwi kusimama kila wakati. Unawaambia watu yale yatakayofanyika, unaenda unakaa, umemaliza. Sio kila tu. Basi kama walivyomaliza waimbaji, na nikwambie ndugu yangu, kama walivyosema, hayakuhusu hayo, hayakuhusu kabisa. Halafu ninyi rafiki zangu, unafikiri mkikasirika eti ndio nitamaliza sasa hivi? Yaani siwezi kumaliza bado na dakika za kutosha kabisa. Kwa hiyo ukikasirika saa hizi utachoka bure, afadhali ufurahi. Kujifunza ni raha sana. Inaondoa ujinga, inamsaidia mtu anaanza kujitambua. Na nawaambia waimbaji wakijitambua, ibada zinabadilika kabisa. Unajua huwezi kufanya usichokijua. Haiwezekani. Ndio maana tukutane mara kwa mara kujifunza. Kujifunza. Jambo la nne linalofanya tukutane namna hii, na nawekea tu msingi, iwe katika upigaji, iwe katika utunzi, maarifa mapya na ujuzi. Nilikuwa nawaambia wapigaji wa vyombo, ukitegemea chombo kile cha kanisani ndio ukuze viwango mpaka Yesu atarudi.
Ukiwa Mungu amepanda huduma ndani yako, vifaa unatafuta vya kwako. Kama unapiga gitaa, unanunua gitaa ya kwako, ni kitendea kazi chako. Kwa hiyo umelala usiku saa 8, Roho Mtakatifu anakusemesha ka kitu, unaamka unaanza. Lakini hii ya mara tatu kwa wiki, saa 10 mpaka saa 12 kitangii asubuhi. Kama wewe ni mwimbaji, maarifa yale unayofanya sio saa 10 Jumanne, Alhamisi na Jumamosi, hamna hiyo. Wameondoka wote mnaoishi nao kwenye chumba kimoja, unafunga milango, ubaki peke yako. Wanasema huyu yes the Holy amo ke. Alafu mna sasa, mbona mnanizomea? Kukuza viwango. Haiwezekani uimbe vile vile mwaka juzi, mwaka jana, na kwenye hiyo album ni vile vile. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima kuna kasorobo mahali fulani, lazima. Ni uimbaji wa mazoea. Sasa na hivi sijui ni nani alikuja akatukoroga, akatuweza, tumeshakorogeka. Namba 7, namba 7. Wanaimba mle na ninyi mnafuatisha. Ni maigizo hayo. Kama ni ibada na tunataka Mungu awe live, lazima tuimbe live. Sasa hata mkikasirika, kwani mimi nawaeleza tu taratibu na kanuni za madhabahuni kwa Yehova, iko tu hivyo. Umeshaanza umeme fya viwango. Kwa tukikutana hivi tunafundishana mbinu za kukuza viwango. Asifiwe Yesu. Naeleza haya wakati tunasubiri wenzetu. Sasa lazima tuwe 288 ndio tuanze kujifunza. Tunaona mnaanza kubisha sasa. Walifundishwa walikuwa 288. Hapa hamjafika 288. Sasa tutaanzaje kujifunza? Na wale waliofundishwa walikuwa 288. Mbona kasirika 288? Ndio walikuwa ndio wanafundishwa sasa. Kwa hiyo ngoja tuendelee na haya kwanza wakati tunawasubiri. Wapigieni simu waje ili tuenee. Ya tano. Kwa nini tunakutana? Ni ili kujifunza kuijua huduma hii vizuri, chanzo chake, umuhimu wake na nguvu ya ufanisi kiutendaji. Hii huduma haikuanzishwa na dhehebu. Hii huduma ilianzishwa na Mungu mwenyewe na anaweka sample. Unajua uzuri wa Yehova Mungu wetu, hatufundishagi mambo wala hatuelezi tufanye mambo ambayo hayafanyi yeye. Yote anayotuagiza ni yale anayoyafanya yeye.
Hebu soma hiyo Zefania. Fungua Zefania. Fungua Zefania sura ya 3. Nisomee huo mstari wa, soma mstari wa wote. Zefania. Ukisema se, ukisema ze ni lugha tu. Wewe unasema kwa Kiswahili cha pwani, mimi nasema kwa Kiswahili cha bara. Ile ya 3.
Mstari wa
Haya. Hebu soma mstari wa 17 tusikie.
Bwana Mungu wako
Ngoja kidogo. Lazima awe Bwana Mungu nini? Wako. Anakujua, unamjua. Sio Bwana Mungu wenu, huyo ni wa jumuiya.
yu katikati yako, shujaa awezaye kukuokoa. Samani, awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba.
Wewe umesomaje? Hebu soma tena.
Mstari wa 17. Bwana Mungu wako yu katikati yako,
Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kufanyaje? Kuokoa. Hapo imeelezwa tu wasifu wake. Sasa ndiyo shughuli anayofanya, anaanza kueleza.
awezaye kuokoa,
Ndiyo.
atakushangilia kwa furaha kuu.
Cha kwanza, huyo Bwana Mungu wako, yeye anapoingia kwenye suala la sifa, anakushangilia wewe tena kwa furaha nini? Hivi kushangilia kwanza ni kufanyaje? Nimeuliza vizuri? Si ndio nijibu. Si ameshasema atakufurahia, atakushangilia. Kufurahia ni kufanyaje bana?
Ni kuridhika na kile kitu unachofanyiwa, nawe unaridhika nacho,
Kulizika. Wewe unapolizika unafanyaje?
ndio unafurahi, unashangilia, unafurahia.
Kufurahi ni kufanyaje? Usinichanganye. Ni kufanyaje? Kushangilia, tumesema kushangilia, eti kushangilia ni kufanyaje?
Bwana Yesu asifiwe. Ya tofauti kati ya kufurahia na kushangilia ni kwamba kufurahia unaweza kuwa umekaa hivi unatabasamu, hiyo ni kufurahia, lakini kushangilia zile hisia zako unashindwa kujizuia,
Yaani ndio nataka wewe unionyeshe, yani kushangilia ni kufanyaje?
kuonyesha hisia zako.
Onesha sasa hizo hisia.
Mimi nashangilia, lakini kufurahi naweza nikakaa hivi.
Yaani hivi ndio kushangilia? Wewe acha kabisa wewe. Hivi ndio kushangilia hivi? Kushangilia ni kufanyaje? Hivi vigelegele huwa viko kwenye kada ya kushangilia. Waone macho. Alafu Ulishasikia mashangilio yasiyokuwa na kelele? Sasa yeye Mungu atakushangilia, halafu anaongeza, ana qualify kwa sauti nini? Ni ya aje hiyo? Safi sana. Angalau moja. Pili,
Atakutuliza katika upendo wake.
atakutuliza katika upendo wake. Kwa sababu Bwana Mungu wako, unajua mtu yeyote, hitaji la kwanza la kila mtu, hata mtoto, la kwanza anahitaji kupendwa. Na mtu yeyote akipendwa huwa anatulia. Yaani hata msipoitika imekaaga tu hivyo hivyo, iko hivyo. Kwa hiyo Mungu anachokifanya anakupenda mpaka unajua umependeka, unatulia. Ndiyo maana ukishajua mtu anakupenda huwa unakuwaga mwangalifu sana, usifanye cha kumkwaza ili upendo uendelee. Tatu,
Atakufurahia kwa kuimba.
hapo sasa. Kumbe na Mungu ndio mwimbaji. Anakufurahia alafu anakutungia nyimbo alafu anakuimba. Chaka chaka chaka. Ukimwangalia mtu anayeimba wimbo wa kufurahia, sio tu wa kufurahisha, anaufurahia wimbo, anakuwaje? Na anapoimba kitu anachopenda anakuwaje? Yeye sasa Mungu anaonesha sampuli. Hivi ndivyo mnavyotakiwa kunisifu mimi. Yale ninayowatendea ni hayo nawaonesha, ndio samples. Sifiwe Yesu. Sifiwe Yesu. Sifiwe Yesu. Sio lazima magita yawepo. Ndio maana waimbaji utawajua bila vyombo. Ile kwenye kuongeza ujuzi, si unaona ukitaka kujua waimbaji ni wale ambao wamefundishwa kuimba, sio wamefundishwa nyimbo. Wamefundishwa nini? Kuimba. Wakristo wamefundishwa nyimbo, ila waimbaji wamefundishwa kuimba. Utajua wakati wa kuimba. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota nguru mwa vitu vyote viumbwavyo. Basi imetosha. Kwa hiyo ukishaona hiyo mapengo mapengo, wengine inabidi tu waburuze, unakuwa unajua hapa nina wanani? Watu waliofundishwa nyimbo, sio kuimba. Kwa sababu kimsingi unatakiwa ufundishwe uimbaji, sio nyimbo. Na uimbaji unaendana na vitu vya msingi sana, ikiwa ni pamoja na metronomy. Yule mtu anayeimbisha ambaye ni mwimbaji, na tumewaambia hata viongozi wa ibada, wewe huna hiyo, hujafundishwa jinsi ya kuimbisha kongamano la Mungu. Waachie wenye huduma.
Kwa unakuta kwenye ibada watu mwongozaji mwenyewe havijui, halafu anaanza kuimbisha kongamano la Mungu kwenye ibada kabisa. Na unajua kwenye ibada kuna masharti yake. Kwenye ibada huwezi kufanya zoezi, huwezi. Hiyo mnafanya kabla ya ibada. Tuko pamoja? Kijua tu. Kwa kiongozi anasema tunawaita waimbishaji. Na waimbishaji wana kazi mbili tu kwenye madhabahu ya Yehova: kuimba hizo specials na kuimbisha utaratibu tu. Kumbe Mungu anatuimba. Anatuimba. Tena anatufurahia kwa kuimba. Na Yesu aliimba. Aliimba. Sasa huwa ni kazi ngumu kumuimbia mwimbaji. Kumuimbia mwimbaji mtaalamu, acha kabisa. Ni kama kumshonea suti fundi wa suti. Yaani kila ukileta sema kapumue hapa. Kila ukileta sema hey, ndio umeharibu kabisa. Kila ukileta sema matundu ya visikizo ulitumia mkono. Kila ukileta lazima kuna kasoro, lazima. Sasa kumwimbia Mungu mtaalamu na mwanzilishi na mwimbaji mwasisi, si ni shughuli na nusu hapo? Ndio maana nini? Kujifunza. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo katika hizi siku mbili tatu hizi tunaomba Mungu atusaidie angalau machache katika haya tuyadodose kidogo. Na nikukumbushe, muziki una nguvu sana sana kuliko unavyofikiri. Nimejifunza kitu kingine, ukisikiliza ujumbe kupitia muziki huwa unaingia bila kuchujwa. Unajua katika kichwa kuna ubongo, na katika ubongo ulioko upande wa kushoto huwa unapokea taarifa na zinaenda moja kwa moja moyoni. Bila shida. Haichujwi. Ndio maana muziki wenyewe huwa unaingia kwenye brain upande wa kushoto. Ndio sababu jumbe nyingi ambazo zimepitishwa katika muziki zinashikwa kwa haraka sana na zinaleta matokeo kwa haraka sana. Kwa nini? Kwa sababu kitakachotamkwa katika muziki ndicho utakachoamini, utakachokiishi na kukiabudu. Si mnaona huu uamsho wa kimapepo na mawakala wanaotumia hela nyingi kupitia programu moja ambayo inaenea hapa nchini inaitwa Siesta. Uende ukaangalie ni nini kinachowakusanya. Hiyo siesta ni kitu gani? Wanakesha usiku mzima. Nini? Ni muziki tu, hakuna kitu kingine. Sasa uende asubuhi hapo walipokesha, upate masalia yanayokuletea ushuhuda wa kile kilichokuwa kinaendelea. Ayaya. Tuko pamoja tu? Una nguvu Ndio maana kinachobebeshwa kwenye muziki ni lazima, lazima, lazima ukitafakari, lazima ni ya muhimu sana muziki. Lakini sio hivyo tu, unapokuwa unasikiliza ala ya muziki unashikwa mara moja, hata kama hakuna maneno yanayotamkwa, na hata kama maneno yatamkwa huyaelewi, utashikwa mara moja. Kuna watu wengi kati yetu ambao wana santuri na wana nyimbo na wana miziki mingi nyumbani ambayo hawajui hicho kinachozungumzwa ni nini na hiyo ni lugha gani, ila tu ile melody imewashika sana na huwezi kujua ni nini wanazungumza. Sasa kuna nyimbo zingine zimewekwa wakfu kwa madhabahu ya miungu. Ukipiga wewe hujui lugha, ukipiga ina maana ile miungu inatukuzwa hapo kwako. Ikitukuzwa inabidi ije.